Sasa huko kwenye syllabus kuna propaganda nyingi tumesema hapa. Tarehe 10 mwezi huu kuna mashehe, siwataji majina, nyewe mnafuatilia vyombo vya habari. Tutumie mimbari hii ya Mtume kuyasema haya. Kuna mashehe wameita waandishi wa habari wakazungumza dhidi ya serikali kuanzisha syllabus. Wangapi katika sisi wamefuatilia? Na mlipofuatilia mmeona nini? Hatutaji majina hawa mashehe, mashehe wanajulikana, sio? Wakaita waandishi wa habari wakazungumza kuiambia serikali kwamba serikali nyie hamna mamlaka ya kuanzisha syllabus ya masomo ya Kiislamu shuleni kwa sababu Waislamu wenyewe tupo. Mmelifuatilia hilo, sio? Sisi tunawapongeza kwa sababu ni haki, eh? Hawakutukana serikali, hawakusema serikali vibaya, wamesema haki yetu sisi ni kwamba wenye dini wenyewe ni sisi, haifai nyie mtuanzishie. Nyie kuna masomo ya kisekula, tushakubali hii ni secular state, eh? Tushakubali, lakini yale ya kidini ni ya kwetu. Haya, nani asiyewaunga mkono? Sote tunawaunga mkono, sio? Kwa sababu huku kwenye masomo ya kisekula acha tusome mengine. Na tatizo lako wewe Muislamu, ikiwa hujaandaliwa ukapewa hirizi ya kulinda dini yako, ukienda bila dini utapotoka. Wakija watu wenye akili pevu kama hawa watakupotosha tu, sio? Kwa hiyo wajibu wako ni kuijua dini yako. Awwalu dini maarifatu, mjue Mungu wako vizuri, kisha nenda kasome chochote, sawa? Kwa hivyo huko shuleni kuna syllabus za kidini, unasoma Uislamu, vijana wetu wanajua Bible knowledge, wanasoma Ukristo na unapata marks zinakunyanyua, ni credit vile vile. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni knowledge, sio? Sisi Waislamu tunataka na sisi tuamue kwamba kile tunachofundishwa kweli ni cha kwetu, kitoke kwetu, sio kwa mtu mwingine, eh? Yaani wadau wa syllabus na curriculum za Kiislamu wako hai, hakuna haja ya kufanyiwa. Na wasomi walimu tupo wengi, tumesoma education, ni walimu by profession, tunajua nini maana ya curriculum development, tunajua maana ya syllabus, tunaelewa, sio? Kwa hivyo hakuna umaskini, watu hao wapo. Kwa hiyo hatuna haja ya kufanyiwa, hiyo ni kweli. Lakini hoja yangu haiko huko. Tunawapongeza wale, tutumie mimbari hii. Hoja yangu iko kwingine. Sisi tunazungumza propaganda na elimu vile vile inaingiza propaganda. Kuna misleading, kupotosha, sio? Hawa waliokwenda wakatetea kwamba Waislamu wasifundishwe mambo ambayo hawajaandaa wao, yanaweza kuwa na upotoshaji. Tunawaafiki 100% kwa sababu syllabus ipo siku zote ya elimu ya kidini na ya Kiislamu kule shuleni. Lakini sasa mimi nawaelekea hawa waliosimama wakasema yale kwamba na nyie sasa mnaipigania hili japo hatujawatuma na tumesema sawa. Nyie ni sawasawa na mtoto ambaye akitumwa dukani harudishi chenji. Yule mtoto ambaye anatumwa dukani harudishi chenji ndio nyie. Kwamba mnapopewa fursa ya kusema kwa niaba ya Waislamu tukawashangilia kwa takbiri nyingi, mkienda kule mnaweka silabasi yenu peke yenu, mnaweka silabasi ambayo inawakebei Waislamu wengine. Ni kweli si kweli? Silabasi iliyopita ambayo ni ya Islamic knowledge haina tajisimu, mambo ya kuonyesha Mungu ana viungo. Haya, mimi mfuasi wa Ahlul Bait ya kwangu hiyo silabasi iliyopita huko zikitumika zilikuwa hazikebei BAKWATA, zilikemea BAKWATA, zilikebei BAKWATA. Na sisi tunao evidence, tumepita huko pia, sio? Mambo yameandikwa ya kuonyesha Mungu ana mkono, ana mguu, ana viungo, ana viwiliwili. Hiyo inaitwa katika aqida tajsimu. Kwa wengine Waislamu ni upotoshaji dhidi ya Mungu.
Sasa mnapokwenda kupigania jambo la Waislamu liwe la wote, isiwe tunawashangilieni na kuwasindikiza alafu mkishachukua mikoba yenu hamtuagi. Hamtuambii jamani ndo tunaondoka. Sisi katika ulimwengu huu tuna kitu kinachoitwa secular state. Hizi serikali zetu zote ni za kisekula, si za kidini, lakini zinaipa dini fursa. Ila anapopewa mmoja fursa anawadhulumu wengine. Wafuasi wa Ahlul Bait Tanzania leo hii sio wachache hivyo. Kama mliwatia kwenye chupa, sasa wanaweza kutoa kidole nje kusema tuko hapa. Wana haki ya kusema tuna mafahimu zetu za kidini. Tunahitajia sisi tajsim, sio akida ya BAKWATA wala sio akida ya wafuasi wa Ahlul Bait na wala sio akida ya Waislamu wengi. Nyie mliweka katika silabasi ya elimu ya Waislamu. Mlinitaka mimi nikifanya mtihani nijibu Mungu ana mkono ndio nipate alama, wakati mimi siamini kwamba ana mkono. Kwa hivyo jamani, nendeni mkapiganie, tunawaafikini, lakini mkimaliza mweke mambo yanayounga Waislamu wote, yale ya jumla ambayo tunakubaliana sote. Yale ambayo tuna tofauti muyaweke pembeni, kwa sababu tukitaka silabasi ya kila mmoja kwa akida yake tutafika. Wenzetu wa Kristo si kila siku kuna nabii anaibuka. Nabii ana udongo wake, nabii ana maji yake, nabii sijui ana upepo wake, nabii, kila nabii ana vitu vyake vya baraka. Haya, kila nabii akitaka na kanisa lake weka silabasi, tutafika. Kwa hiyo Wakristo wakiweka vitu ambavyo ni general na Waislamu ni general kwao, ile itatufanya tuwe wamoja. Tuna Mungu, tuna kibla, tuna Qur'ani, tuna sala tano, tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna yale mambo ambayo sisi ni ya msingi tunakubaliana. Yale ndio tunatakiwa yawepo katika silabasi zetu. Na yasema haya katika mimbari ya Imam Zainul Abidin makusudi, ili tuelewe kwamba Imam Zainul Abidin aliyasema hayo mbele ya Yazid, kwamba unapotaka haki iseme pale pana mbele ya watu wanaohusika. Madai ya Waislamu kuhusu masala ya syllabus ni madai halali, ni madai sahihi, na sisi tunayaunga mkono, lakini yawe ni ya Waislamu wote, kwa sababu kuna mambo wawe sahihi kwako, kwa mwingine nini ni upotoshaji. Ndio nilisema mimi katika mimbari hii na katika mnasaba wa Imam Zainul Abidin, tutakuwa hatujamfanyia haki kama hatuyasemi haya. Na nendeni mkaangalie kwenye mitandao, haya yapo yanazungumzwa. Kuna vijana hawajaona, sisi hamjaona syllabus za nyuma zilikuwaje zinazotukana wafuasi wa Ahlul Bait, na hazikuacha hata baraza kuu la Waislamu, kwamba kijana anatakiwa ajibu katika matatizo yanayochelewesha Waislamu Tanzania nini, miongoni mwa majibu sahihi ajibu BAKWATA. Haya, wenye BAKWATA wanaridhika na haya? Ni sawa? Kwa nini niambiwe kwamba Yazid ni Amirul Mu'minin na nijibu mtihani kwamba ni Amirul Mu'minin? Kwa hiyo haya lazima tuyaseme katika propaganda, ni kwenye mfumo wa elimu. Na sasa ifikie mahala wafuasi wa Ahlul Bait wanyooshe kidole waseme hilo si letu, kwa sababu serikali za kisekula zinaheshimu haki hata za minority, yani wale wachache katika jamii. Lazima haki yao itambuliwe, wasimame wao vile vile, wapewe nafasi. Na hivi ndivyo dunia inavyotutaka.